Kituo hiki cha Mama Samia hiki kilichoko hapa, nilikuwa nauliza mmejenga majengo mangapi? Anasema 6. Ndio maelekezo ya awali. Majengo haya kutakuwa na eneo madaktari watakaa hapa, wagonjwa wote mnamkuta daktari. Unasema magonjwa, hilo gonjwa hilo linapimwa kwenye chumba cha maabara, si nadhani itakuwa hii ndio maabara yetu. Magonjwa yote yanapimwa kwenye jengo hili mpaka ugonjwa unaojua. Hata kama utatakiwa kufanyiwa operation, kila kitu humu ndani. Na operation ya hapa Mtoa ni zile operation ndogo, operation za kati, hata zile za ukubwa kidogo, zote hapa. Huna haja ya kulipa nauli kwenda Old Kiomboi tena. Kila kitu kinaishia Mtoa. Wazee wangu, mama zangu, Mheshimiwa Samia kwa maelekezo yake hajaishia hapa. Baada ya kukamilisha, naibu waziri amesema kishamaliza tu tunajaza vifaa hapa ndani na wanaletwa na madaktari kuja kuanza hiyo huduma. Zahanati itaendelea kwa magonjwa madogodogo, amejikwaa pale, anasikia kichwa pale, ugonjwa kabisa wa kulala huku. Tutaleta tena milioni 250 kujenga wodi kubwa mbili, moja ya wanaume, moja ya wanawake hapa Mtoa. Mama Samia oye! Hakuna mgonjwa wa kulazwa tena kumkimbiza wodi, kila kitu kinaishia wapi? Mtoa. Mama Samia oye! Ndio malengo yake. Sasa mimi nimekuja kukagua mradi huu wa kituo cha afya. Ili gari isimame hapa. Kuna mgonjwa hapa ni mara moja. Kuna mgonjwa kwa anataka kurudishwa nyumbani, anarudishwa hapa mara moja. Hiyo na serikali inapeleka magari. Tulinunua 70 tukagawa, tukanunua 50 tumeagawa, tukanunua 50 mengine tumeyapeleka, tumeagiza mengine zaidi ya 100. Mtakosa Mtoa nyie? Jimbo la naibu la waziri wa fedha ndio ananunua magari mwenyewe, alafu gawe, alafu muache, utapata hela wewe?